Dozen Selection.
Sawa, kutokea Mwanza, Festival Wasafi, niko na my brother G Nako. Bro, inakuwaje?
Kama kawa, kama kawa.
Hongera sana kwa show kali.
Asante sana bro.
Binafsi show ya Mwanza, show yako ni miongoni mwa show bora kabisa kwangu kwa festival hii, kwa sababu ni miongoni mwa show bora.
Oh really?
Hongera sana. Kwa nini pengine leo tumepiga live mwanzo mwisho?
Huwa nafanya live inatokea na sehemu na jinsi ambapo crowd na mkoa labda eneo, elewa, kila kitu kina determine kitu gani nataka kufanya sehemu gani. Kwa hiyo crowd kama ya Mwanza na eneo ambapo show imefanyika, of course kwa deserve kitu ambacho kimefanya, na inabidi pia upate access ya kupata watu ambao wanaweza kupigia vizuri. Kwa Mwanza hapa na washikaji zangu ambao nimeshafanya nao kazi mara kadhaa, kwa hiyo wanajua kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo tukikutana huwa tunafanya tu mazoezi kidogo, tuna brush, tunafanya marekebisho, tunaongeza vitu, tunapiga kazi.
Mabaria toka Mwanza tulifika, waeke fence tunarukaga ukuta, kama mafisi hatuachagi hata mifupa. Cha mtumavi wanashikaga ukuta, 300 la baadaye utajuta, na tulipiga basi letu tunafuta, tulifuta watu wanaruka majoka huko, viuno vimefungwa moto hivyo, sikuchafua na boxa huko, toba katageza dawa huko. Onjeni na mimi nasemaje? Gusa wapi we? Utagusa wapi we?
Ukisikiliza show yako ya leo ni kama vile umekaa kambi hata mwezi, wiki tatu kufanya rehearsal, lakini ni umechukua muda gani kuandaa show hii?
Hii bendi imefanya mazoezi kama siku 3, alafu nimekuja kufanya nao mazoezi siku moja.
No, ni siku 4 tu.
Yeah.
Noma sana, show moja kali.
Sawa.
Nilikuwa nasikia show yako, umeanza mwanzo mpaka mwisho, ukisikiliza vocal haistaki, vocal haikwami, unaona sauti na energy mwanzo mwisho. Hebu tuambie kidogo siri ya hii ni nini? Kwa sababu najua baadhi ya wasanii wengi live sauti zinakomaga.
Kwanza kabisa live sio kitu kidogo, lakini inataka mazoezi. Siri kubwa ni mazoezi, kwa sababu huwezi kwenda kuimba live mwanzo mwisho, unaimba verse, unaimba chorus bila kufanya mazoezi. Lakini pia ili kuweza kufanya lazima uanze, na kuanza ndio kupata experience. Kwa hiyo nimekuwa tayari na experience, na leo mimi nafanyaga show, wakati mwingine sina hata backups. Leo ni backup wamefanya kazi nzuri sana. Nafikiri mmesikia mimi na wewe hatari, ni hatari kabisa. Yupo Mwanza hapa. Kwa hiyo lazima ufanye mazoezi, lazima ujifunze upate experience.
Okay. Kwenye show yako umeingizia bolingo pia ukawa na rap. Hebu niambie huo mchanganyiko ulikuwaje?
Hiyo ni katika namna ya kuboresha tu. Wimbo wangu wa Chadharau mara nyingi sehemu ambapo wanataka position, sehemu ambayo huwa unakuwa kama tempo inashuka chini, wakati huo kwenye show yangu inakuwa tempo iko juu. Kwa hiyo nikaamua nifanye transformation ndogo tu kwenye upigaji ili kupata ladha tofauti.
Okay. Noma sana. Kawaida ukiangalia hapa nyumbani sio wasanii wengi ambao wanapendelea sana live. Na mashabiki wengi ambao wanapenda muziki mzuri wanapenda kuona wasanii wengi wakiimba live. Unadhani pengine kwa wasanii tuongeze nini ili kuweza kuwapa mashabiki hiki ambacho pengine leo umekitoa hapa?
Mimi wito wangu tu kila siku umekuwa ni kwamba tumeshafanya vitu ambavyo tunavifanya kwa muda mrefu, na mziki duniani una transform, unaenda mbele. Kwa hiyo tusicheleweshe sana. Mimi nafanya, kuna baadhi ya wasanii wanafanya, tuendelee kufanya kwa sababu kufanya ndo kutengeneza mziki wetu na kuukuza, kwa sababu tunapoenda mbele kwenye matamasha mengine makubwa huko watu wanafanya live na ndo mziki huo. Kwa hiyo lazima tujiongeze na tuende mbele, kwa sababu kama wewe ni mbunifu na unapenda arts, utajua kabisa kwamba tunachokifanya tunakifanya kwa muda mrefu, lazima kuwe kuna mabadiliko.
Okay.
Cha mwisho kwa mikoa iliyobaki, wategemee mapya makubwa yapi kwa G Nako?
Obvious. Kuna kazi mpya inakuja, sitaki kusema lini, lakini najua inawezekana kabisa kwenye mkoa unaofuata hiyo kazi itakuwa tayari ni smash hit.
Okay.
Kwa hiyo wategemee kuipata smash hit kwenye mkoa mwingine. Lakini najua mikoa iliyobakia pia itahitaji live band. I think mikoa inayokuja pia live band itakuwepo.
So wajipange.
Wajipange, wameona shughuli ya Mwanza Kahama, kwa hiyo huko tunakuja pia.
Yeah, noma sana.
Tunataka kuja kuhakikisha kwamba watu wanalipia na wanapata kile ambacho wanakilipia.
Ndio hiyo mnataka? Let's go. Wauni! Wauni! Wapolo, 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 wapolo. Wauni! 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 Wauni hapo nyuma squash wauni! Ha! Vijiko kama Pele au Zico, miniko paka koko. Sitai tu kwenye dabi na jidai tu. Rock City say tu tu tu. Koromeo kama ili koroga mishamba. Ili wachani ubaili na nini wa mishamba. Nimetoka kuhesabu weusi moja namba. Namba, namba, namba. Tukomee chini kipimo. Wapalo kimo mbili kimo. Wakipima tunavunja kilo na ua ua. Wanajua ni mazishi. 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 Wao ni mko wapi? Apollo, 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 Apollo. Wauni wako. Wauni. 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 Kaja geto kapigwa mande. Kazi geto ni paka mande. Hatuzi sura hichi kipande. Kazi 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 na ukiande. Akachachwa na tongoza bana sio kitoto. Simbali simbali bada akifika ni chocho. Utamu utamu paka akishtuka fofofo. Bwana atakuja kutoka tusiende kwa moto. Napenda kubwa kubwa zile piga piga. Watoto wameita mboga mimi napiga piga. Ram mtoto kula sio kushika shika. Wao ni wapi miruzi? Talk to me. Talk to me. Wauni. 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 Nasikia. Wapolo, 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 Wapolo. Wauni. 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 Nasemaje? Kaja geto kapigwa mande. Kazi geto ni paka mande. Hatuzi sura hichi kipande.